Naitwa Eldinho kutokea Lokoma TV. Diamond Platnumz, since you are huge Tanzania na East Africa kwa ujumla na yeah, Afrika kwa ujumla na duniani pia.
Afrika. Huko sasa tunaenda sasa hivi.
Sawa. Na WASAFI Festival pia ni kubwa. What the plan ya WASAFI Festival kwenda kwenye nchi za jirani au East Africa pia, kwa sababu hawa wasanii kutokea Kenya, Uganda na nchi zingine zote wanatamani kuwepo kwenye matamasha yetu, wanatamani kuwepo kwenye ngoma zetu tunazotoa. Tunaona Kenya always every day wanatamani kuwepo kwenye collab za wasanii kutokea hapa nyumbani. What the plan kwenda huko, labda WASAFI Festival Kenya, WASAFI Festival Burundi and so on.
Mara mwisho kufanya WASAFI Festival tulifika mbali zaidi. Tulifanya Mombasa, tulienda mpaka Nairobi, tukaenda mpaka Muscat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, WASAFI Festival ya mwisho kiukweli ilifika mbali zaidi. Sasa ya mwaka huu tuangalie wapi, kwa sababu ni kwa kubwa. Lakini vibe likiwa kubwa vizuri zaidi, lakini pia tunawakaribisha washirika wengine, wadau wengine katika nchi tofauti tofauti tushirikiane nao. Najua Kenya wamekuwa wakitupigia simu sana tufanye mpaka Kenya. Sasa nadhani tuko tunamalizana na makubaliano na baadhi ya nchi zingine. Tukimalizana nao vizuri basi itafanyika kama mwaka ule upita ule mwaka tulifanya mpaka Mombasa, tukafanya Nairobi, tukafanya mpaka Muscat. So inategemea na washirika tunaoshirikiana nao, kwa sababu mwisho wa siku usiingie kichwa kichwa ukalaza uso mkaanza kutuandika mnajijua.
Hongera sana Nasibu Abdul. Na naitwa D Mike kutokea Dizzy Media na Mjini FM. Na swali langu litakwenda kwenye tamasha zima. Kuna mashabiki ambao watakuja na deni la kwamba uliwaahidi baada ya 4 itakuja album, na kuna kuwaga na surprise na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaomba tuzungumze na hawa ambao wanatarajia kumuona Diamond atakayekuja kuwaambia alichowaahidi baada ya 4 kuwa itakuja album, na tujue kama haijawa kamili basi tujue imefikia wapi.
Unapokuwa uko mbele ya amiri jeshi mkuu kwenye mambo ya shughuli zako, unapokuwa kwenye kila biashara, kila kitu kina strategies na mipango. Wakati mwingine si dhambi kuchange plan, unaona kama ushindi upo katika plan hiyo. So tulitakiwa kutoa album before, lakini kuna kitu ambavyo nimeridhisha mimi kutoa album, nikasema hapana, sina haraka. Especially kwanza kabla kutoa album niimarishe vyema taasisi yetu upande wa media. Mungu katubariki media yetu tumeimarisha kweli kweli. Baada ya hapo mimi nimeanza kufanya muziki kama mwanamuziki. Julai ndo nimeanza, ambao nimeachia project ya My Baby Shoe, nimeshirikishwa Enjoy, nimeshirikishwa na Lava Lava, nimeshirikishwa na Rayvanny. Mwaka huu zitatoka nyimbo nyingi sana. Ijapokuwa tumesikia wasanii hapa katikati wakiwa wanalalamika kuhusiana na distribution companies zimekuwa zinazingua sana. Of course tunaona, tunaelewa, na sisi kama taasisi ya Wasafi pia kuna vitu vingine tunaenda tunakutana navyo, japo hatupendi kuvilalamikia sana. Kuna restrictions zilikuja za kutengenezewa mazingira kuzuiwa kutoa nyimbo zetu, kwa sababu kwa bahati mbaya distribution tunazoshirikiana nazo zimeanza kufungua lebo nazo. And distribution imekuwa ndani yake inafungua lebo. Sasa inapokuwa inafungua lebo inakuwa na personal interest ndani yake. Ina maana unakuwa sisi tukitoa nyimbo tunaua nyimbo za wasanii wao. Badala ya kuwa distributor ambaye anatakiwa achie nyimbo zote, amekuwa distributor ambaye ukitoa nyimbo yeye anaona kama nyimbo ya msanii wake. Yaani anaanza kutazama biashara ya kitu kimoja kimoja. Kwa sababu kwa msanii wake anawekeza na fedha. Na kwa bahati ambayo mbaya au bahati nzuri, nguvu zetu ni kubwa sana. Kwa tunapotoa kazi zetu sisi zinakuwa zina mashiko makubwa kuliko wasanii pengine ambaye amewasaini yeye kama lebo. Distributor akaanza kutuwekea misingi ya tutoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja. Unasemaje lebo ya Wasafi itoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja? Kuna mimi, kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Lava, kuna nani? Kuna wasanii hapa tunataka tutambulishe. Ambapo tunapozungumza muda huu tarehe 3 mimi nilikuwa natakiwa nimeshatambulisha nyimbo nyingine. Lakini kuna vitu kama vime sasa mimi sipendi kwenda kulalamika mtandaoni si nini. Mimi napambana chini chini kama hasa twende kisheria na nao. Tuko tunapambana nao kwa sababu unapotengeneza restriction na wasanii wasitoe nyimbo, maana yake unataka kuwaua sana. Si ndio?
Sasa kwa bahati nzuri hii ni taasisi ambayo ina wanasheria, ina management, ina timu. Kwa ina maana naona ndugu zangu wengine mtu anapata hasira, watu mpaka wanaandika mtandaoni kama distributor unazingua. Watu wengi wamezuia nyimbo zao kutoka. Distributor alikuwa anafanya mambo ya hovyo sana. Sitaki kumtaja jina lakini wenye akili wanajua. Fanya mambo ya ajabu sana. Wewe kuzuia watu wasitoe kazi, watu watakiwa watoe kazi. Mtu atoe kazi baada ya siku 21, mtu atoe weke nyimbo itoka baada ya siku 21, watu wataishi vipi? Kwa hiyo sisi kama taasisi tumedili nalo kitaasisi chini kisheria. Na ndio maana zimechelewesha. Ilikuwa natakiwa tangia Agosti ikianza tu. Mimi tarehe 3 nilikuwa natakiwa nitoe nyimbo yangu. No, tarehe 3 natakiwa toke nyimbo ya Mbosso. Tarehe 10 nilikuwa natakiwa toke nyimbo yangu mimi. Lakini ratiba zimebadilika. Umeona, so album na vitu vingine nadhani schedule iko inapangwa kwa sababu kuna vitu kidogo distributor na vileta have make sense, na sisi tuna deal nao kisheria zaidi ili kuweka sawa release zitoke, kwa sababu tushasema tunatoa ngoma mfululizo, kwa tushakuja na mikwala kama August ngoma za Kimarekani, unaanza kutia figisu mzee wangu, nataka tuonekane tuonekane tunaongea uongo. Yeah.
All right.
Alright. Hongera sana Diamond na timu nzima Wasafi kwanza kwa kupata makampuni mengi sana. Ni inaonyesha kwamba Wasafi imeaminiwa na hawa washikaji mpaka kuwepo kufanya kazi na nyinyi. Swali langu na maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na wakati unatoa speech yako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara. Na kama nitakumbuka vizuri show ile ukufanya ulikuwa wewe na Alikiba. Kama kumbukumbu zitakuwa vizuri. Ilikuwa na Alikiba na mwandaji alikuwa Scoff TZA na mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye ile tamasha. Hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza wakati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdu Kiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, yani tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio wa Nigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Naniliu. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Na tamasha limekaa kinchi, na at the end of the day sisi ni Watanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko bwana Ahmed Ally yupo na Manara zungumza mfano nini. Yaani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vya pesa. Tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo. Ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu pesa na utakuwa ushamba tunafanya. Yeah.